Okay, kwa majina naitwa Kevin Kaloki. I'm 25 years na mimi nimezaliwa Embu County, mahali inaitwa Mbeere. Okay. Nilikuwa inspired na my father huu mwenyewe alikuwa analima, alikuwa mkulima, but then walikuwa analima kahawa. Kwanza hii biashara nilikuwa na capital ya kitu 3000. I just nilinunua 100 stems each wa 30 shillings na nikaanzia hapo, and from there nikaanza kugrow, nikaongezea mbegu, nikapanda ingine na pesa ikakuja. Niliamua kulima Moghoka sababu one thing, hii environment is favorable kwa Moghoka and for example, ukishapanda Moghoka unaitunza and within 6 months umeanza kuchuna and unaichuna for life, as in, ni kama muti, ni miti, you just chuna and unapeleka soko, inakutolea pesa. Kama ni kitu kama mahindi for example, sahii 1 kilo wanauza na 20 shillings, but kilo ya Moghoka tunauza na 500 to 1000. So ukichuna even one paper bag unaweza nunua gunia 10 za mahindi ama ile kitu ingine unahitaji. Moghoka iko na pesa. Moghoka ile vitu zinahitajika, unahitaji mbegu. Ukishapata mbegu ni kuchimba mashimo, unatumia manjembe, fork jembe. Then ile kitu inahitajika sana ni maji. Maji niko na kisima nimejichimbia, inatoa maji, napiga maji hapo, natumia stima na nanyunyizia Moghoka yangu. Okay, hii Moghoka yetu tunachunanga kuanzia saa 10 usiku, ndio watu wanaingia shambani, wanachuna, wanatumia torches, then wanachuna mpaka kitu saa 1, saa 2. Ile kitu inanipea motivation kwa hii ukulima ya Moghoka ni ati ukiamka asubuhi unachuna Moghoka yako na by saa 2 ushauza na umepata pesa, umeweka mfuko. For example, tunaenda kuuza Moghoka, ndio time imefika sasa tupeleke sokoni. Sasa hii ndio ile product, huu ndio kwa soko kwenye tunauza, tunakuja kuuza miraa. Hii ni product inaitwa Moghoka. Na hii ndio ndizo hizi nimekuletea. Hiyo ni 6 kgs. Sasa unipe hiyo pesa.
Unauzaje?
Sasa hii hiyo ni 6 kg na mimi nataka 3,000. Nataka 3,000 pekee. Unaona ni kitu safi. Mbili ni kidogo sana. Mbili ni kidogo. Hii bana bado haiwezi. Haiwezi. Niongezee 500. Niongezee 500. Oni hii miraa safi bwana. Angalia Mr. Mogo. Angalia hii ni kitu safi. Niongezee 500 pekee. 500 tu. Asante sana, nashukuru. Pamoja 6 kg nimepata 3,000 asubuhi. Sasa hapa ndio kejani, hiyo ndio nyumba yangu, na hapa nimefikishwa na miraa, ni uwezo wa hiyo miraa. So hii miraa hata kwa church ile collection tunatoa ya miraa, so mimi sioni ubaya wake. Haya, kwa heri. That's my agribusiness.